E bwana, mambo vipi bwana?
Poa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda.
E bwana, bado masaa machache sana kwenda kushuhudia kabumbu ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Karata yako leo unaiweka wapi?
Leo Simba tunashinda goli 2 kuendelea mbele.
Mnashinda goli 2 na kuendelea.
2 na kuendelea.
E bwana, ujasiri wa kutamka kwamba mnashinda magoli mawili mnaotoa wapi nyinyi watu wa Msimbazi?
Na sababu mbili. Sababu ya kwanza, ligi iliyopita Simba ilifanya vizuri na tumefungwa na Yanga kwa bahati mbaya tu zile za chupi chupi. Hata goli la kwanza, mchezo wa kwanza tumefungwa na goli la Kayoko, mchezo wa pili tumefungwa goli la kisiasa. Kwa hiyo ni chupi chupi naweza nikasema. Lakini mechi hii nadhani haitakuwa na chupi chupi. Na Simba siku zote kucheza mechi ambayo haina chupi, Simba huwa inatoka ushindi, inapata ushindi. Na sio hapo utakuangalia hizo mechi ambazo Simba anapata ushindi akiwa tunacheza kwa haki. Angalia mechi za kimataifa. Kwa maana Simba anafanya vizuri kimataifa kwa sababu alifaliwa kule wanachezesha haki. Alifaliwa Dar es Salaam wa Tanzania hawachezeshi haki. Kwa hiyo kama leo watachezesha mpira wa haki, Simba itashinda zaidi ya goli 2.
E bwana, mchezaji gani ambaye ndani ya wekundu wa klabu yenu ya Simba unampa nafasi ya kuwabeba nyinyi angalau muondoe aibu ya kupigwa kichwani kama ambavyo afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe ambavyo alisema wao wanapiga kichwani tu, ili leo msipige kichwani, muibuke na ushindi mbele ya watani zenu Young Africans.
Kwanza leo inabidi Yanga yaani sema wajipongeze na wafurahi kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao tulitegemea wangecheza hawatocheza. Kama Soa, Bajaba na Kate, au nadhani hawatocheza. Sasa mimi nilitegemea na wale wangekuwepo tungefanya vizuri zaidi ya hayo unayoyasema. Lakini waliokuwepo nao sio wabaya, tunategemea kikosi kipo kizuri. Ukiangalia pale mbele kuna Mpanzu, kuna Stokalev kuliko goli, kuna Salum Mwalimu, Selemani Mwalimu. Kwa hiyo naweza nikasema bado Simba iko vizuri na hata yule MVP leo atakuwepo na yupo kwenye ubora wake. Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri upande wa Simba. Ndio maana nikasema tunaweza tukashinda goli zaidi ya 2.
Mnaweza mkashinda goli zaidi ya 2.
Zaidi ya 2 kwa ubora wao wachezaji ambao nimekutajia hapa mbele, sijataja kiungo, nimetaja hapa mbele tu ambao naweza nikawaamini. Na pia nisisahau kumtaja Kibu Dennis Mkandaji, hizi mechi ndo anaziweza sana. Na yeye yuko pale mbele na yuko vizuri zaidi. Kwa hiyo nitegemee tu Bwana Fadlu kutoka na ushindi zaidi ya goli 2.
Kwa nini wanasimba mnaamini leo mnaenda kukwepa mtego wa kufungwa mara 6 mfululizo?
Ndio maana nikakwambia kikosi hiki kimeongezewa nguvu na baadhi ya wachezaji ambao nimewataja hapa leo. Wachezaji ambao wameongezea nguvu kikosi hiki, kama angekuwepo Soa vile nilivyokuambia, Selemani Mwalimu, na pale kuna Mahema, kuna Kate, ina maana kuna kikosi ambacho kilikuwa msimu uliopita kilikuwa bora, sasa kimeongezewa ubora zaidi. Kwa hiyo ubora ulioongezewa sasa ndio wanakwenda kuifanya vizuri mechi ya leo. Na mechi inakuja kuwa nzuri kwa sababu ya hao wachezaji ambao wameongezeka, wameongezea nguvu Simba. Hata kuja kwenye beki ya nyuma ya Simba leo, kuna beki ilikuwa ya kushoto, kuna kipindi mipira mingi wakati Shabalala anacheza ilikuwa pale anavuja kutokana na ule uzito aliokuwa nao, na kwa sababu nasema kwa mtu mzima. Leo kuna Mligo pale dogo dogo tu ambaye ana uwezo mkubwa kucheza, ana pulling, ana kasi, mtu ambaye anaweza akamzuia Pacome wakati wote. Kwa hiyo Pacome ana kazi ya kufanya na bwana mdogo yule Mligo
Kwa hiyo leo Pacome Zouzoua anaweza kazuia na Mligo kwenye mchezo wa dabi dhidi ya mnyama Simba.
ana kazi ya kufanya, na ndio maana tumemtoa Shabalala kwa sababu hiyo. Tunajua Pacome alikuwa anapata njia nzuri ya kupita kina Nzengeli upande wa kushoto. Kwa hiyo tumeliona hilo, ndio maana tukamchukua bwana mdogo Mligo akae pale ili Nzengeli asipite, Pacome asipite. Huwa anabadilishana wa Nzengeli na Pacome. Kwa hiyo tumemwekea kijana mdogo mwenye nguvu kali, mwenye kasi, pumzi, ana uwezo, anachotaka ndicho anachokifanya. Tackling ndio usiseme amezaliwa nazo. Kwa hiyo pale tuko vizuri. Ushavu la kulia la Baba Esther, kama kwa Baba Esther, mfungaji wa chani, mfungaji wa kimataifa, mfungaji wa magoli mengi, ametoa timu ya taifa kimasomaso. Kwa hiyo mtu ambaye tunamwamini na bado tunaendelea kumwamini na atakuwa kapteni wa timu yetu.
Eh bwana, mkibamizwa hii leo na watani zenu Young Africans, sura yako wewe bwana utaiweka wapi kwa maneno hayo ambayo unayazungumza?
Tumefunga mchezo mitano, sura yangu bado unaiona iko hivi hivi, haijabadilika. Tena inazidi kuwa na nuru kwa sababu timu yangu bora naiamini na nitaendelea kuwa bora. Hata nikifungwa nitakuwa bora kwa sababu mimi napenda mchezo. Mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Yote ni matokeo ya mpira. Kwa hiyo mimi yote nimeyabeba. Sawa, ila target yangu leo ni kushinda.
Target yako?
Ni kushinda. Na ndio maana nikasema tunashinda goli zaidi ya 2 kwa kikosi ambacho tunacho na ubora wa kocha wetu. Kocha anajua dabi, hii dabi ya pili. Sasa dabi ya kwanza ameiona, dabi ya kingia ya pili, ndio maana ana ubora mkubwa wa kucheza hizi dabi.
Inaweza kuwa pili au dabi ya tatu. Kwa hiyo ana ubora mkubwa kucheza Fadlu. Kwa hiyo nikasema tutaingia na mpango kazi wa kuhakikisha tunamfunga Yanga.
Mnaingia na mpango kazi kuhakikisha mnamfunga Young Africans.
Wa kuhakikisha tunamfunga Yanga. Hata pressure hatuna. Pressure nayo wao. Sababu kocha wao mgeni, hajui dabi, mwenye muona ile mechi ya kirafiki, wamecheza timu na nafasi ya 10 sijui ya 9, lakini bado hawakuonyesha ubora wao. Simba mcheza na timu ambayo wana Gor Mahia na nafasi ya pili, Simba Bongo nafasi ya pili, wenyewe kwa wenyewe mpimana ubavu, mwenyewe umeona kampiga mtu mbili, mpira ulikuwa mzuri, mpira umeisha salama. Kwa hiyo ubora ule ambao tumeonyesha pale, tunaendelea mara mbili ya ule, kuhakikisha leo tunamuua Yanga.
Mnamua Yanga.
Leo tunamuua Yanga.
Mnamueje Yanga bwana?
Tunamuua mishale miwili, aidha tunaongeza watatu au wanne. Yaani tuna hasira naye leo Yanga.
Ah bwana wewe. Ndio mna hasira naye leo.
Kabisa kabisa tuna hasira naye Yanga.
Kwa hiyo miaka yote nyinyi hamkuweka hasira dhidi ya Young Africans.
Tumeongeza sasa hivi. Tuna hasira mbili, tuna hasira ya kufungiwa tusiingie na wachezaji, tusiingie na wapenzi Benjamin Mkapa mechi ya kimataifa, hiyo hasira nazo hizo. Kwa hiyo hasira tunazianzia leo, ubaya ubwela season 2.
Mnaonyesha leo ubaya ubwela.
Leo tunaanza ubaya ubwela season 2. Hiyo kwa ukae ukijua. Sasa ubaya ubwela utaendelea. Tunaanza leo tunampiga yeye, afu tunaendelea mbele.
Bwana Clement Mzize, wewe muogopi?
Mtoto mdogo sana yule. Kwa Yanga ungemuuza anaagia hasara, anakosa magoli mengi. Ataisaidia hata mechi ya juzi ya kirafiki tu magoli kibao amekosa. Kwa hiyo mimi simuogopi sana yule. Mimi naogopa pale pale mbele labda wawili au mmoja. Ma huyu mtu wa kumuogopa Yanga ni Max Nzengeli.
Max Nzengeli.
Zengeli ni mtu wa kumuogopa sababu mtu ambaye anapika. Unajua mpishi siku zote ndio anayesifika. Mpishi hata kwenye chakula anasifika mpishi. Kwa hiyo huyo ni mpishi mzuri ambaye anafanya Yanga ifanye vizuri. Akuja unafuata wa pili Pacome, hakuna mwingine Yanga. Ukizuia wawili tu Yanga hakuna kitu.
Kwa hiyo Pacome na Max Nzengeli upande wa Young Africans huo ndio unaogopa sana wachezaji hao.
Hao wawili tu, wengine wote wa kawaida. Wote si Dube, si nani, wote wa kawaida tu wale, yani wanapiga mipira juu tu, wana wote wale.
Bwana mpaka Andri Buyeli wewe muogopi?
Yaani wote wepesi. Sasa huyu si mgeni. Huyu mgeni kuna mtu anapewa tu pale katikati, hana shida. Hapa kuna Maema, hapa kuna mzungu. Mzungu hata kitabu, mzungu mpole, sentafu ile. Yuko hapa kutoka South Africa. Yule pale anatulia hapa, hapa ni kwa kati, anatulia mwenyewe yule. Unaona? Hii tunaongea na hao wawili ambao tunawajua, tumewazoea, Pacome, Max Nzengeli. Hawa watu wawili ndio ambao sisi tukiwazuia hawa wawili, Yanga anapiga hata goli 4 kangoma.
Bwana tumalize na hili. Hamjapeleka mbuzi, hamjapeleka wazee wafupi ndani ya basi kuhakikisha kwamba mnapata matokeo kwenye mchezo huu?
Sisi kama ni mbuzi, kama wazee wafupi tushapeka siku ya Simba Day. Sawa, tumemaliza kila kitu pale. Kwa hiyo wamekuja Yanga na Yanga tamasha lao limeblow.
Ah bwana.
Wamekopi na kupaste kwa sababu tumeanza sisi kufanya mambo yetu pale. Wamekuja wao wameishia mle mle. Na mechi yao pia itaishia mle mle. Kwa hiyo tuna shida na hilo sisi. Tushamaliza kazi.
Kwa hiyo wazee warefu na wafupi mliopeleka siku ya Simba Day.
Tushamaliza nao kazi tayari. Siku ya Simba Day sababu uwanja ulikuwa wetu, tumekitu, kila kitu kilikuwa chetu. Mambo tumefanya sisi wenyewe. Jamaa hata wao wamekuja pale kwetu wamepasi na kupaste. Wamekopi na kupaste. Wao kupitia sisi. Tumezima taa, wamezima taa. Tumewasha, wamewasha. Na leo pia tunazima taa na watawasha.
Bwana, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa soka ambao watafuatilia mtanange wa dabi siku ya leo, sehemu yoyote walipo, kufuatilia pale ambapo kitapigwa kipute hiki ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, unawaambia neno gani?
Kwa watu wa Yanga wasiende na matokeo. Wataanguka pale wakiwa hoi. Wasiende na matokeo. Mechi ya leo ni ngumu wao, nyepesi kwa mnyama.
Bwana, shukrani sana.
Sasa.